Matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu. Hii ni Africa Live na miongoni mwa yale tuliyokuandalia usiku wa leo ni pamoja na maambukizi ya virusi vya korona yaongezeka kote ulimwenguni huku zaidi ya watu milioni 1 wakiaga dunia. Zaidi ya kilo 320 za ngozi za wanyamapori zimenaswa Sudan Kusini kutoka Afrika Kusini. Baadhi ya viongozi wanaishinikiza serikali ya Kenya kuweka sheria kali za leba ili kuwakinga Wakenya wanaofanya kazi Uarabuni dhidi ya dhuluma za kikazi ugenini. Utasikiliza pia habari za michezo. Mimi ni Kelly Ogome na habari muhimu za dunia zinasomwa na Duncan Maiche.
Geneva. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kila mmoja duniani kujifunza kutokana na makosa ya kushughulikia janga la korona, idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi vya korona ikipita milioni 1. Guterres amesema idadi hiyo inatia hofu, huku akiomba watu kuheshimu sayansi wanapokabiliana na janga hilo, akionya kuwa taarifa za upotovu zimesababisha vifo vya watu. Marekani, Brazil na India mtawalia zinaongoza kwa maambukizi. Baadhi ya wataalamu wanaamini kuwa idadi halisi ya waliofariki huenda ikawa juu kwa sababu viwango vya upimaji wa virusi hivyo katika baadhi ya nchi viko chini, kumaanisha vifo vinavyohusishwa na COVID-19 havinakiliwi kikamilifu. Chuo kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani kinasema karibu watu milioni 23 wamepona kutokana na virusi hivyo. Kampala. Uganda inatarajiwa kuanza kufanyia binadamu majaribio ya chanjo ya COVID-19 mwezi Novemba. Chanjo hiyo imeandaliwa kupitia ushirikiano kati ya taasisi ya utafiti ya Uganda na chuo kikuu cha Uingereza. Mkuu wa jopo kazi linalohusika na majanga Monica Musenero amenukuliwa akisema awamu ya kwanza ya majaribio ya chanjo hiyo itahusisha Waganda 10. Sehemu kubwa ya mradi huo umegharamiwa na chuo kikuu cha Uingereza. Taifa hilo la Afrika ya Mashariki kufikia sasa limethibitisha kuwa watu zaidi ya 7,000 wameambukizwa virusi vya korona huku wengine 75 wakifariki. Baghdad. Waombolezaji kadhaa wamehudhuria mazishi ya watu wa familia moja waliouawa baada ya shambulizi la roketi iliyokuwa imelenga uwanja wa ndege wa Baghdad kugonga nyumba yao. Jeshi la Iraq limesema kwamba raia watano waliuawa na wengine wawili kujeruhiwa baada ya roketi hiyo kugonga makazi ya watu karibu na uwanja wa ndege mjini Baghdad. Kati ya waliofariki ni watoto watatu na wanawake wawili. Watoto wengine wawili walijeruhiwa vibaya na nyumba yao kuharibiwa vibaya. Mashambulizi ya roketi yamekuwa yakitokea kila mara mjini Baghdad yakilenga ubalozi wa Marekani mjini humo na wanajeshi wa Marekani nchini Iraq. Riyadh. Iran imefutilia mbali madai ya Saudi Arabia kwamba Tehran ilitoa mafunzo ya kigaidi kwa kambi ambayo Riyadh iliharibu mapema mwezi huu, ikisema madai hayo hayana msingi wowote. Saudi Arabia inasema kwamba imeharibu kambi ya mafunzo ya kigaidi ambayo ilikuwa inapokea mafunzi kutoka kwa kikosi cha ulinzi wa Iran na kukamata watu 10 pamoja na silaha kadhaa na vilipuzi, huku Tehran ikisema madai hayo ni ya uongo. Taarifa ya msemaji wa shughuli za rais kuhusu usalama wa taifa la Saudi Arabia ambayo imechapishwa na shirika la habari la Saudi inasema kwamba kati ya watu waliokamatwa watatu walipokea mafunzo nchini Iran. Tripoli. Umoja wa Mataifa unasema wapinzani wa Libya wameanza awamu nyingine ya mazungumzo ya amani. Taarifa kutoka kwa umoja huo zinasema kwamba vikosi vya jeshi na polisi kutoka pande zinazohasimiana za mashariki na magharibi mwa Libya vilikutana katika mji wa kitalii wa Hurghada ulioko katika bahari ya Sham. Mkutano baina ya pande hizo unajiri kufuatia shinikizo la kimataifa zinazotaka kuzuia shambulio katika mji wa kimikakati wa Sirte baada ya mapigano ya muda mrefu katika mji mkuu wa Tripoli na vikosi vya mbabe wa kivita Khalifa Haftar. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa unasema pande zote zimeonyesha nia nzuri inayolenga kupunguza hali ya wasiwasi katikati mwa Libya. Libya yenye utajiri mkubwa wa mafuta ilitumbukia kwenye machafuko baada ya kuondolewa mamlakani kwa Kanali Muammar Gaddafi mnamo mwaka 2011 ambaye baadaye aliuawa. Belarus. Kiongozi wa upinzani nchini Belarus, Sviatlana Tsikhanouskaya, ametaja mkutano kati ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron uliofanyika mjini Vilnius nchini Lithuania kuwa mzuri sana na kuongezea kwamba kiongozi huyo wa Ufaransa Anaweza kusaidia katika kuachiliwa kwa uhuru wa wafungwa wa kisiasa nchini Belarus. Tikhanovskaya alienda uhamishoni nchini Lithuania baada ya uchaguzi wa rais wa Agosti 9 ambao Rais Alexander Lukashenko aliushinda mhula wa sita madarakani. Maandamano ya kila siku yanaendelea Belarus kwa muda wa wiki 7 kwa sasa. Zaidi ya watu 200,000 wamekuwa wakijitokeza kwa maandamano hayo na mamia wamekamatwa na maafisa wa usalama. Umoja wa Ulaya ulisema wiki iliyopita kwamba hautambui ushindi wa Lukashenko kama rais wa Belarus. Mexico. Mamia ya wanawake wameandamana katika mji mkuu wa Mexico wakitaka serikali kuruhusu utoaji mimba katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutoa mimba kwa njia salama. Polisi wamekabiliana na waandamanaji hao kwa kutumia gesi ya pilipili, huku baadhi ya polisi wakipata majeraha. Waandamanaji wanataka utoaji mimba kuruhusiwa kote nchini Mexico yenye jumla ya watu milioni 128. Kwa sasa utoaji mimba unaruhusiwa katika mji mkuu katika jimbo la Oaxaca lililo kusini magharibi mwa nchi hiyo.
Ni matangazo ya Africa Live. Habari muhimu za dunia zimesomwa na Duncan Maiche. Mimi ni Kelly Ogome na sasa tugeukie ripoti za waandishi wetu. Waziri wa usalama wa kitaifa wa Zimbabwe Owen Ncube anadai kuwa upinzani chini ya chama cha Movement for Democratic Change Alliance MDC unafanya kazi na nchi za magharibi kuingiza silaha kimagendo nchini humo kwa lengo la kumuondoa madarakani Rais Emmerson Mnangagwa wa chama cha ZANU-PF.
Maafisa kutoka chama cha upinzani cha Movement for Democratic Change hata hivyo wamepuuza madai hayo wakisema kuwa hayana msingi wowote. Bila kutoa ushahidi, Bwana Ncube amesema nchi za magharibi ambazo hakuzitaja zimekuja na mkakati wa kuvuruga utawala wa Zimbabwe ili wathibitishe haja ya mataifa ya kigeni kuingilia kati kutatua mzozo. Makundi ya kutetea haki yanasema serikali ya Rais Mnangagwa imekuwa ikikosolewa vikali hasa wakati huu ambapo mzozo wa kiuchumi wa nchi hiyo unaendelea kufukuta. Wamelaani hatua ya hivi karibuni ya kufungwa kwa wanasiasa na wanaharakati kwa kile walichodai kuwa mashtaka ya uongo. Christine Kamau, Africa Live.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amehitimisha ziara yake ya siku 2 nchini Ugiriki kwa kufanya ziara katika kituo muhimu cha kimkakati cha NATO. Pompeo amekitembelea kituo cha Souda huko Crete na Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis katika ziara inayolenga kupunguza uhasama kati ya Ugiriki na Uturuki.
Ugiriki na Uturuki zimekuwa zikizozania rasilimali za majini katika mipaka baina ya mataifa hayo mawili mashariki mwa Mediterranean. Katika ziara hiyo, Pompeo ameyarai mataifa hayo mawili kuanza mazungumzo ya maelewano ili kusitisha mvutano. Kadhalika amezirai nchi wanachama wa NATO kuendelea na mazungumzo yaliyositishwa mwaka wa 2016 ili kutafuta mwafaka kuhusu rasilimali za gesi na mafuta ambazo zimekuwa chanzo cha mvutano. Kabla ya kuhitimisha ziara hiyo, Pompeo ameliambia shirika la habari la Ugiriki anakuwa anatumaini mazungumzo yatafanyika kwa njia ambayo mataifa yote mawili yataikubali. Ugiriki na Uturuki zimekuwa katika ugomvi kwa wiki kadhaa baada ya Ankara kupeleka meli zake kwa ajili ya shughuli ya utafutaji mafuta katika bahari eneo la mashariki mwa Mediterranean. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Paulo Nzioki.
Maafisa wa usalama nchini Sudan Kusini wamenasa zaidi ya kilo 320 za ngozi za wanyamapori zilizoingizwa kimagendo nchini humo kutoka Afrika Kusini kwa kutumia ndege ya Ethiopian Airlines kabla ya kupangwa kusafirishwa hadi Ulaya. Njamiu Kiboi anaripoti kamili.
Ngozi hizo zilikamatwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege mjini Juba baada ya kusafirishwa nchini humo kupitia ndege ya shirika la ndege la Ethiopia Airlines. Hii ni kulingana na mkurugenzi mkuu wa huduma za wanyamapori nchini Sudan Kusini, Aldo Gak. Mtu anayeshukiwa kuongoza mtandao wa watu wanaofanya biashara haramu ya bidhaa za wanyamapori amekamatwa. Kulingana na waziri wa uhifadhi wa wanyamapori wa Sudan Kusini, Rizik Zakaria Hassan, ngozi hizo zilikuwa zisafirishwe kimagendo hadi Ulaya, amenukuliwa na kituo kimoja cha redio nchini. Hata hivyo, Jenerali Gake amesema kwamba hakuna mtu aliyekamatwa na kwamba kuna hali ya utata kuhusu mahali ambapo ngozi hizo zilikuwa zisafirishwe. Ngozi ya wanyama inatumiwa kutengeneza bidhaa tofauti ikiwa ni pamoja na nguo, viatu na mikoba ya wanawake. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Njamio Kiboi.
Madiwani katika jimbo la Mombasa nchini Kenya wameitaka serikali ya jimbo hilo kuweka mikakati ya kudhibiti makampuni sawa na maajenti wanaowasajili wenyeji kufanya kazi katika nchi za Uarabuni. Madiwani hao pia wameitaka serikali kuu kuidhinisha sera kali za leba ili kuwalinda Wakenya dhidi ya mateso wanapofanya kazi katika nchi za Uarabu.
Mwenyekiti wa kamati ya leba katika bunge la Mombasa, Renson Thoya, amesema sera zilizoko ni nzuri lakini hazisuluhishi matatizo ya dhuluma kwa Wakenya wanaofanya kazi Uarabuni. Kampuni husika zinafaa kuchukuliwa hatua endapo Mkenya yeyote atateswa au kudhulumiwa akiwa Uarabuni. Bwana Thoya alisema kampuni nyingi huajiri Wakenya wasiokuwa na tajriba, hivyo basi kuwa rahisi kuwanyanyasa. Hata hivyo, aliwataka wawekezaji wa sekta hiyo kuhamasisha Wakenya dhidi ya ulanguzi wa binadamu, ukiukaji wa sheria za leba na kampuni gushi zinazosafirisha Wakenya Uarabuni wanakoenda kutesekea. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Kai Eli.
Zaidi ya watu milioni 1 ulimwenguni wameaga kutokana na virusi vya korona na wengine milioni 33 wakiambukizwa virusi hivyo. Hii ni kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins zilizotolewa Jumanne. Idadi hiyo ya maambukizi ya maradhi ya COVID-19 imeripotiwa kwenye zaidi ya mataifa 210 tangu kisa cha kwanza kilipogunduliwa nchini China kwenye mji wa Wuhan Disemba mwaka 2019. Ode Francis anaisoma ripoti kamili.
Shirika la Afya Duniani WHO linatangaza kuwa idadi ya vifo inaweza ikaongezeka mara mbili iwapo hatua za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona hazitazingatiwa ipasavyo. Marekani inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya vifo ambapo hadi sasa imerekodi vifo zaidi ya 200,000 ikifuatwa na Brazil, India, Mexico na Uingereza. Nchini Ujerumani, Kansela Angela Merkel anatafuta njia ya kukabiliana kuhusu hatua madhubuti za kupambana na COVID-19 kama vile kuzuia mikusanyiko na vizuizi katika maeneo ya kuuzia pombe, wakati akijiandaa leo kukutana na viongozi wa majimbo 16 wa Ujerumani. Akizungumza siku ya Jumatatu katika mkutano wa chama cha CDU, Merkel alisema Ujerumani inaweza ikarekodi maambukizi mapya 19,200 kila siku iwapo watu wataendelea kuzipuuza hatua zilizowekwa za kuzuia virusi vya korona visisambae. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Ode Francis.
Sasa tunajiunga na Peter Pinches kwa habari za michezo.
Hujambo na karibu ni kufahamisha yanayojiri kwenye dirisha la uhamisho. Mimi ni Peter Pinches na hii ni Africa Live. Manchester United haijakata tamaa katika mbio zake za kutaka kumsajili mshambuliaji wa Borussia Dortmund na raia wa Uingereza Jadon Sancho, Tottenham ikifikiria kumchukua tena mlinzi wa Inter Milan na Slovakia Milan Skriniar mwenye umri wa miaka 25, lakini haiko tayari kumsajili kwa bei yake. Kwingineko, Barcelona inakaribia kufikia makubaliano ya mwisho na Ajax kuhusu beki wa kulia wa Marekani Sergiño Dest, lakini ana uwezo mdogo wa kufanya makubaliano zaidi ya usajili. Na Manchester United itamruhusu winga raia wa Wales Daniel James kujiunga na Leeds United kwa mkopo, lakini kama watamsajili Sancho. Everton na Leicester City zote zinamwachia mlinzi wa Chelsea raia wa Ufaransa Kurt Zouma, huku Sheffield United ikitoa ofa kwa Liverpool ya pauni milioni 17 kwa mshambuliaji wa England Ryan Brewster, na iko tayari kujumuisha kipengele cha kumnunua kwenye makubaliano. Nchini Ujerumani, Bayern Munich inafikiria kutoa ofa kwa beki wa kulia Norwich City Max Aarons mwenye umri wa miaka 20. Kocha wa Everton Carlo Ancelotti hatarajii kuwa winga Theo Walcott ataondoka katika klabu hiyo kipindi hiki cha usajili. Kwingineko, Lazio inafanya mazungumzo kumsajili kiungo wakati wa Manchester United na raia wa Brazil Andreas Pereira kwa kipindi kirefu kwa mkopo, kukiwa na chaguo la kumnunua. Mlinzi wa Tottenham na Argentina Juan Foyth ndio mlengo wa Valencia, huku Leeds United hiyo katika hatua ya mwisho ya majadiliano na Bayern Munich kuhusu kiungo wa kati Michael Cuisance baada ya raia huyo wa Ufaransa kuiarifu klabu yake Ujerumani kuwa anataka kuingia kwenye kikosi cha wachezaji mara kwa mara. Na hatimaye Lyon iko tayari kumuuza kiungo wa kati Ufaransa Houssem Aouar mwenye umri wa miaka 22 na ambaye anahusishwa na kuhamia Arsenal. Ni hayo tu kutoka meza ya michezo. Kwa niaba ya Africa Live, mimi ni Peter Pinches.
Shukran Peter Pinches kwa habari za michezo. Kabla ya kuhitimisha matangazo haya usiku wa leo, Duncan Maiche anakusomea tena habari muhimu za dunia.
Geneva. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kila mmoja duniani kujifunza kutokana na makosa ya kushughulikia janga la korona, idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi vya korona ikipita milioni 1.
Guterres amesema idadi hiyo inatia hofu, huku akiomba watu kuheshimu sayansi wanapokabiliana na janga hilo, akionya kuwa taarifa za upotovu zimesababisha vifo vya watu. Marekani, Brazil na India mtawalia zinaongoza kwa maambukizi. Baadhi ya wataalamu wanaamini kuwa idadi halisi ya waliofariki huenda ikawa juu kwa sababu viwango vya upimaji wa virusi hivyo katika baadhi ya nchi viko chini, kumaanisha vifo vinavyohusishwa na COVID-19 havinakiliwi kikamilifu. Chuo Kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani kinasema karibu watu milioni 23 wamepona kutokana na virusi hivyo. Kampala. Uganda inatarajiwa kuanza kufanyia binadamu majaribio ya chanjo ya COVID-19 mwezi Novemba. Chanjo hiyo imeandaliwa kupitia ushirikiano kati ya taasisi ya utafiti ya Uganda na chuo kikuu cha Uingereza. Mkuu wa jopo kazi linalohusika na majanga Monica Musenero amenukuliwa akisema awamu ya kwanza ya majaribio ya chanjo hiyo itahusisha Waganda 10. Sehemu kubwa ya mradi huo umegharamiwa na chuo kikuu cha Uingereza. Taifa hilo la Afrika ya Mashariki kufikia sasa limethibitisha kuwa watu zaidi ya 7,000 wameambukizwa virusi vya korona, huku wengine 75 wakifariki. Baghdad. Waombolezaji kadhaa wamehudhuria mazishi ya watu wa familia moja waliouawa baada ya shambulizi la roketi iliyokuwa imelenga uwanja wa ndege wa Baghdad kugonga nyumba yao. Jeshi la Iraq limesema kwamba raia watano waliuawa na wengine wawili kujeruhiwa baada ya roketi hiyo kugonga makazi ya watu karibu na uwanja wa ndege mjini Baghdad. Kati ya waliofariki ni watoto watatu na wanawake wawili. Watoto wengine wawili walijeruhiwa vibaya na nyumba yao kuharibiwa vibaya. Mashambulizi ya roketi yamekuwa yakitokea kila mara mjini Baghdad yakilenga ubalozi wa Marekani mjini humo na wanajeshi wa Marekani nchini Iraq. Riyadh. Iran imefutilia mbali madai ya Saudi Arabia kwamba Tehran ilitoa mafunzo ya kigaidi kwa kambi ambayo Riyadh iliharibu mapema mwezi huu, ikisema madai hayo hayana msingi wowote. Saudi Arabia inasema kwamba imeharibu kambi ya mafunzo ya kigaidi ambayo ilikuwa inapokea mafunzi kutoka kwa kikosi cha ulinzi wa Iran na kukamata watu 10 pamoja na silaha kadhaa na vilipuzi, huku Tehran ikisema madai hayo ni ya uongo. Taarifa ya msemaji wa shughuli za rais kuhusu usalama wa taifa la Saudi Arabia ambayo imechapishwa na shirika la habari la Saudi inasema kwamba kati ya watu waliokamatwa watatu walipokea mafunzo nchini Iran. Tripoli. Umoja wa Mataifa unasema wapinzani wa Libya wameanza awamu nyingine ya mazungumzo ya amani. Taarifa kutoka kwa umoja huo zinasema kwamba vikosi vya jeshi na polisi kutoka pande zinazohasimiana za mashariki na magharibi mwa Libya vilikutana katika mji wa kitalii wa Hurghada ulioko katika bahari ya Sham. Mkutano baina ya pande hizo unajiri kufuatia shinikizo la kimataifa zinazotaka kuzuia shambulio katika mji wa kimikakati wa Sirte baada ya mapigano ya muda mrefu katika mji mkuu wa Tripoli na vikosi vya mbabe wa kivita Khalifa Haftar. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa unasema pande zote zimeonyesha nia nzuri inayolenga kupunguza hali ya wasiwasi katikati mwa Libya. Libya yenye utajiri mkubwa wa mafuta ilitumbukia kwenye machafuko baada ya kuondolewa mamlakani kwa Kanali Muammar Gaddafi mnamo mwaka 2011 ambaye baadaye aliuawa. Belarus. Kiongozi wa upinzani nchini Belarus, Sviatlana Tsikhanouskaya, ametaja mkutano kati ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron uliofanyika mjini Vilnius nchini Lithuania kuwa mzuri sana na kuongezea kwamba kiongozi huyo wa Ufaransa anaweza kusaidia katika kuachiliwa kwa uhuru wa wafungwa wa kisiasa nchini Belarus. Tsikhanouskaya alienda uhamishoni nchini Lithuania baada ya uchaguzi wa rais wa Agosti 9 ambao Rais Alexander Lukashenko aliushinda mhula wa 6 madarakani. Maandamano ya kila siku yanaendelea Belarus kwa muda wa wiki 7 kwa sasa. Zaidi ya watu 200,000 wamekuwa wakijitokeza kwa maandamano hayo na mamia wamekamatwa na maafisa wa usalama. Umoja wa Ulaya ulisema wiki iliyopita kwamba hautambui ushindi wa Lukashenko kama rais wa Belarus. Mexico. Mamia ya wanawake wameandamana katika mji mkuu wa Mexico wakitaka serikali kuruhusu utoaji mimba katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutoa mimba kwa njia salama. Polisi wamekabiliana na waandamanaji hao kwa kutumia gesi ya pilipili, huku baadhi ya polisi wakipata majeraha. Waandamanaji wanataka utoaji mimba kuruhusiwa kote nchini Mexico yenye jumla ya watu milioni 128. Kwa sasa utoaji mimba unaruhusiwa katika mji mkuu katika jimbo la Oaxaca lililo kusini magharibi mwa nchi hiyo.
Na kwa kituo hicho ndipo tunahitimisha Africa Live usiku wa leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya nasema asante. Mimi ni Kelly Ogome, hadi wakati mwingine.